Kuunganisha hao watu ni kutengeneza uhusiano, maana watu hao wanafanya kazi kwa pamoja na lengo lao ni moja. Mfano, mtu wa dawati anakutana na cases mfano za ukatili wa kijinsia, mtu wa ustawi hivyo hivyo. Lakini mtu mwanahabari kazi yake ni kuihabarisha jamii kuhusu masuala mbalimbali. Kwa hiyo kuna wakati atataka kupata taarifa kutoka dawati, kuna wakati atataka kupata taarifa kutoka dawati la jinsia polisi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. Mfano, kumekuwa na changamoto kubwa ya vijana kupata elimu ya masuala ya afya uzazi. Kwa hiyo pia tungetamani vijana waweze kupata hizo taarifa. Maana kijana wa leo akiwa na elimu ya kutosha kuhusu afya ya uzazi itamsaidia kuweza kufikia maendeleo yake ya baadaye na ndoto zake za baadaye. Lakini kijana huyo akiwa hana elimu ya kutosha kunakuwa kuna changamoto. Pana activities mbalimbali za vijana kuweza kuwafikia vijana vijijini, lakini pia vijana wa mjini. Tumekuwa tukitembelea takribani vyuo 12 kila mwaka kwenda kutoa elimu ya afya uzazi na huduma tukishirikiana na serikali. Lakini pia kwa upande wa vijijini tumekuwa tukitoa pia elimu hiyo huduma, lakini pia tukitoa elimu ya masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo tumekuwa hatuwaachi vijana kwenda tu kutoa mambo elimu ya masuala ya afya uzazi, hapana. Lakini pia tulikuwa tunatoa encouragement kama kufuma, kutengeneza batiki, na tukimaliza hapo tunaweza tukatoa elimu na kama wanahitaji huduma wakapata huduma. Kwa hiyo
Natakiwa mtupe sapoti kubwa katika masuala haya kuhakikisha tunalinda haki na utu wa muhanga, kwa sababu kuna wakati tunapokuwa bado tunaendelea labda na upelelezi, mwandishi wa habari tayari ameshakwenda eneo la tukio, anafikiri polisi labda ameamua kuignore, kumbe ni taratibu za utekelezaji wa yale majukumu yetu.
Habari akielimishwa kuhusiana na afya ya uzazi, tafsiri yake kupitia taaluma yake atakwenda kuelimisha umma mkubwa kupitia vile vyombo mbalimbali vya habari ambavyo mwanahabari anafanyia kazi. Kwa
Stopes wametuleta Dodoma leo kwa siku mbili tatu hivi kwa ajili ya kuja kutueleza hasa nini shirika lao linafanya. Tumeweza kujua kwamba Marie Stopes ni shirika lisilo la kiserikali ambalo kazi yake kubwa inashughulika na masuala ya afya, hususan afya ya uzazi. Kwa hiyo Marie Stopes wameona ni vyema tukaungana na mapolisi. Tuko na dawati la jinsia, dawati la polisi jamii, tuko na watu wa ustawi wa jamii. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba pamoja na huduma wanazozipata Marie Stopes, sisi waandishi wa habari tutasaidia kuibua mambo mengi makubwa, magumu, mabaya yanayowakuta watu katika jamii ambao wanakosa pa kukimbilia ila.
Mwanahabari, mafunzo haya yananisaidia sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kama mimi mwenyewe mwanahabari nilikuwa sivijui kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi. Kwa maana hiyo, elimu yangu hii ninayoipata inanisaidia mimi pia kuelimisha jamii kupitia platform zangu mimi za kazi. Sasa itarajie kupata taarifa za kina kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi, maanake yamegusa maeneo mengi. Kuna masuala mpaka ya saratani, kuna masuala mpaka na maisha saratani ya uzazi, kuna masuala mpaka ya saratani ya matiti. Na kikubwa zaidi ambacho nimekigundua, ambacho jamii inapaswa kufahamu kupitia kwangu na kupitia hata katika taasisi nyingine za masuala ya afya, ni kwamba jamii hasa wanawake tunatakiwa kuanza kupima.